Right, bila shaka msikilizaji, this is the Beatline Radio, the heartbeat of the street, the sounds of the night, the rhythm that keeps you moving. Msikilizaji wa kwangu, tarehe ni 5 hapa Throwback Thursday, throwing it back in a style. Sijui kitu gani unakumbuka pale hivyo ya kitambo kidogo, na sisi tumeingia hapa ndani ya studio ni kukupa burudani ukiwa na man of wisdom himself, Felix Manakobia. Manze, mambo iko wago, ni kila kitu iko top, iko amazing to the world. Now, unaona Felix, kuna story hapa nilikuwa naangalia ikiwa ni Throwback Thursday TBT edition.
Mhm.
Ukiangalia maisha ushago kidogo, kulikuwa na wale maanko wenye walikuwa na zile redio za kaseti zile, si unazikumbuka?
Ndo hiyo bana.
Alafu kitu ilikuwa inabamba na wale anko ni kwamba wale wango walikuwa walevi vibaya sana, lakini unapata juu kuna ile interest ya radio, wewe unaenda pale hivyo una spend quality time with him na wanakuwekea kaseti pale hivyo. Sijui ni kitu gani unakumbuka ya kitambo pale hivyo before tuingie into Throwback Thursday TBT edition.
Ah, thank you, Vinny, for having me once again.
Mm. Eh.
Big up sana.
Mhm. Mhm.
And when you talk about Throwback Thursday, inaturudishanga nyuma sana.
Eh. Sana.
And they say, sijui old is gold.
Mhm. Old is gold, eh bwana.
Eh? Kitambo hakukuwa na fears, hakukuwa na worry.
Mhm. Mhm.
Do you remember that young man? He was very happy, hata na dream zake.
Eh.
You remember yourself, you used to believe manze I'll become this before you grow up.
Mhm. Nikicheza kalo. Eh. Alibika. Eh. Eh.
Noise ikuwe mingi and now you are afraid all of a sudden, fear ikakujaa.
Kwani noise imekuwa
But
the dark days bwana.
those days were really peaceful.
Mhm.
Ai, mi nilienjoy sana home back then, tukicheza tukiwa watoi.
Kucheza kalongolongo.
Ah, ilikuwa ingine noma sana.
Alafu kuna kwa na zile moment unapata pale hivyo, yani ushajenga kwa familia pale we ni mdogo.
Eh, unashangaa mbona bro hujaoa sahii, unapata kumbe ulifanya harusi ile time bana.
Ile
Ulifanya harusi na mwende hapo, unashangaa mwende sahii manzee.
kwa wapi bwana akuje?
Na, naitanga mweni ni ya male ama ni ya female?
Inaleta eh, ni ya female. Kwanza ukipata mweni anaitwa ni mweni.
Oh. Ah, tosha.
Tosha boga bwana.
Eh.
Hata hapo hakuna kitu kingine ya kubagua, hauhitaji kuangalia mwende na kina Faith.
So when I grow up I'll visit Kamba.
Na wewe ukiangalia hii point, unajua kuna memories mingi ambao ukiangalia hii point ya Throwback Thursday.
Mhm.
Have you ever thought of life before smartphones?
Mhm.
Maybe pale hivyo venye maisha ilikuwa, because kitambo tulikuwa tunasoma pale hivyo tunaambiwa communication ilikuwa ina happen kupitia vitu kama drums hivyo.
Mhm.
Maybe ushika ika hivi chini kiplani ukaangalia how was life before smartphone, eh?
Mhm.
Zile siku za zile tule tu Nokia Kenya kalikuwa na ile game ya nyoka. Sijui kama unaweza kumbuka those moments, eh.
Let me say, Vinny, before I talk about that, kuna msee nilisikia akisema that we need to meet, we need to leave phones behind and meet at the forest.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Eh.
Tuache simu home, tupatane hapo Karura kidogo.
Eh.
We spend time with nature.
Mhm.
Why am I backing this man who said this?
Mhm.
Vinny, ya vile simu zilikam, yes, there are advantages. It really changed a lot of us, how we viewed things, our becoming.
Mhm.
Nilianza kuona Vinny manzee ako hapo anafanya hivi, and now all of a sudden I started hating myself.
Mhm.
I want to become like Vincent.
I want
I want to dress like this man.
Mhm.
So they really changed a lot.
Mhm.
Yani we hate ourselves. We started hating ourselves so much.
Mhm.
Unaangalia unaona I don't like this, the way this my hair inakaa.
Mhm.
I need to get some, nataka nahitaji some curls in them.
Mhm.
You go and you want to become this way.
Mhm.
You now hate what you are. You see these girls, unashangaa why are they doing these things? Are they really happy with this makeup?
Eh.
No. But because they think they don't look good.
Mhm.
Wamejiangalia wameona, hey, nahitaji kuwa na nose, inaitangwa nose ring.
Nursery, ehe, ehe.
I don't really look good.
Hiyo ulijulia wapi bwana?
Mambo yangu tu.
Ehe,
You don't need.
mhm, ehe, mhm, ehe, mhm,
I need this nose ring so that I can look better. I need this tat for me to look more attractive.
mhm,
Kitambo, they were, as long we are saying we are changing, we are adapting to the new technology.
mhm,
Let us embrace technology in a good way and not in a bad way that That is going to corrupt our morals, our real identity, who we are. Let us not betray our true selves. Let us not betray ourselves for the sake of the world, for the sake of illusions. Yes, bana.
Have you ever thought, ushaika hivi chini kidogo, maybe pale hivyo the moment tulikuwa tuna grow, ukafikiria the fact that that time ambapo tulikuwa conversation before tuingie kwa smartphones kidogo ama mobile data, zile moments za kununua 100 SMS
Ah, wacha nikwambie sasa.
na zinaisha na within 2 days, manze.
It's my time to shine.
Siku moja.
Bro, nakwambia those were the best moments. Those conversations were genuine.
Very genuine.
Siku hizi tumecorruptiwa na kale ka emoji ka love.
Hai bwana.
Sasa hizi imekuwa simple, bana.
Na blue imekuwa simple bwana.
Those time if she had to prove that love through expressing herself, si shortcut.
Eh. Sio shortcut.
Ah ah.
Alafu kitu ilikuwa inaleta shangwe. Maybe yeye hana simu na wewe uko nayo. So conversation mnaianzishia pale hivyo kwa mzazi. So anafaa anakutumia message before.
Man, kuwa rada masaa ya saa 2 nitakuwa ndani.
Usitext tena simu kuwa rada. Masaa ya saa 2 nitakuwa ndani. Usitext tena, simu iko na madhe.
Eh? Don't text, eh?
Don't text again.
Alafu ufanye makosa. Uirushe madhe akiwa pale. Hey, Vinny, kuja hapa.
Huyu ni nani?
Ah, ni mbaya.
Ni mbaya sana.
Those time manze we really expressed love genuinely.
Mm. Ilikuwa so genuine.
Tulikuanga tu genuine sana manze. Hmm?
Lakini saa hii imekumbwa na a lot of challenges. Kuna vitu mingi zinaudhi.
Ai.
Talk about vitu kama blue ticks bwana.
Bana.
Imagine wewe umeko pale hivyo umeambia mtu wako kitu wako ama mtu mwenye anataka kukuwa na hii something na yeye. Umemwandikia tu ka message ukidhani kazuri. Unakaachilia kidogo kidogo, unaona blue tick. Mambo ya last scene bwana.
Siku hizi hata tumeletewa AI bana, unatuma paragraph, una prompt, mzee pale anakupatia wisdom.
Anaku
Unarusha ukifikiria inanasa, bro, unapata umeblue tick. Haya ya, banze unapata saa hii. Eh? Unaambiwa consistency is the key.
Ehe.
Eh, siri ni numbers.
Siri ni numbers.
Ongezea hey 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 hey, ziongezea hapo mpaka ile siku ata submit.
Ehe. Mm.
Eh, usikubali. Anyway, don't simp bwana.
Eh.
The only mistake you'll do as a man is to be a weak man, a simp.
Eh. Eh. Mhm.
Because being weak bana, you are what are you portraying to your people?
Mhm. Ehe.
Your father will not be proud of you.
Mhm.
Don't simp. Be a rude, a nice guy. Hakuna mahali a nice man ashaikuwa rewarded.
Ehe. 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 Ehe.
There is no girl, there is no mother who wants a weak son.
Mhm. Mhm.
There is no brother who wants a weak brother.
Who wants a weak brother? Eh.
There is no sister.
Who wants a weak brother? Maswali kichwani hapo, siwezi ongezea kitu hapo, siwezi ongezea kitu hapo, umeninasa, umenipiga 10 out of nil. Ukiangalia upande mwingine wa Throwback Thursday, maybe ushika hivi chini kidogo ukaangalia upande mwingine wa entertainment ama ukiangalia upande wa music, utapata pale hivyo between muziki ya kitambo ama old school songs na hizi za saa hii ni gani maybe kulingana na wewe ni gani zilikuwa hits?
Ehe.
Yaani ukisikiza hiyo message hiyo, of course sasa tumeona kuna a lot of changes, kuna button music pale hivyo, kuna zile ngoma fulani hapo R&B zi talk about vitu mingi bado zina happen. Maybe kulingana na wewe ni hits gani ambazo kulingana na saa hii na za kitambo kidogo ni gani zilikuwa kali?
Ah, okay Vincent. Unapata take me back.
Eh.
Take me back. Nichezee niguzie ile route kidogo ya Boba.
Ile ya Bob.
Kuna vile ina hit.
Kuna venye wanga inaite.
Eh? Kuna vile ita hit. Nichezee hiyo ngoma ya Kenny Rogers.
Eh.
Kuna vile ita hit.
Wanga ina
But sasa you realize now the modern context. Kuna
Ndio hiyo.
ay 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 ay, ay, ni mbaya basi.
Ni mbaya. Sikia kama hiyo. Sasa ukisikiza hiyo ngoma, hebu malizia.
Let me say,
Ehe.
We don't listen to music, we feel music. And the first question you ask yourself, what are you feeling from that music?
The message.
Yes. They say below prayers, after maombi, there is music.
Ehe. Ehe. Ehe.
I believe how I say those eras, for instance, those reggae artists, These guys didn't just play the music just for fun.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Mhm.
They really meant business.
Mhm.
They meant something.
Mhm.
Bro, I woke up one Saturday morning.
Smell is that after work.
Toka work. Bro, these people walikuwa wana craft something that you feel from inside.
Mhm. Mhm.
Lakini so sahi, I don't want to say that, I don't want to mention those some of the songs.
Ehe. Hatuwezi zitaja.
But now, bro, what are you telling me?
Ehe.
Why are you glorifying Nyash?
Ehe.
Why are you glorifying mafrrr?
Mafrrr.
What is that? What is that?
What is that? What is he saying?
Give me some music.
Yaani ukisikiza itakuwa na message.
Bro, music that heals my soul.
And something that kitu ukisikiza itakuheal.
Yes, don't give me music that arouses my lust.
Talk about kwanza unaona ukiangalia ukizungumzia upande wa reggae, talk about hizi ngoma za kina Lucky Dube zile za kitambo kidogo. Yaani imagine pale hivyo, if we gonna take that, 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 who is gonna tell them this is right? Yani if we raised our children in the wrong way, who will tell them this is the right way? This is the wrong way.
And if our children grew without our parents, who's gonna tell them this is right or wrong?
Manze. Yeah, manze.
Bro, so you can tell by the you can tell difference is evident.
You can tell, you can tell.
Unaweza tu akaa hivi tu ujue, ah, these people meant business. They knew what they were doing.
Yeah.
Sahii Sahii unapata we are doing it for most, but I appreciate there are some artists who are doing it well.
Kumechange kidogo.
Kuna wenye tu wako na craft yake, wanasonga na mambo yao vizuri. We must appreciate that. And now you realize the other side, unapata now these people are doing it for the trend. You're doing it for the camera.
For numbers, Yes.
Unataka hapo TikTok, you want views.
Ukipandisha ukipandisha tunaona ndio hiyo sasa.
Si ndio? So the world has really changed and we are really embracing evil.
Imechange. It has really changed,
Do you know that?
Yeah.
For instance, hizi clip, we angalia clip yako yenye utachapa hapo. Oh, you are really doing something great. You are impacting the world, you are teaching the world, right?
Lakini
But utapata you have less views.
Manze, Manze.
You have less likes. But look at this shori, very beautiful.
Very beautiful.
Yes, with that, of course.
Kitu yenye umesema.
Yes. Good looking girl.
Anafanya mambo yake good looking,
She just posts and she's like, I won't say what they are saying, but atachapa hiyo shughuli yake and it will attract a lot of larger audience. What does this one tell us, Vinny?
This world.
Kuna mahali tumekosea kidogo, man. We've really become immorality imejaa sana.
Imejaa sana.
But you and me, we can become the change to this world.
We will make the impact. Now, tukiendelea kukafunga funga because of interest of time.
Yes, man.
Ukiangalia kitambo kidogo, mapenzi ilikuwa inafanyika in a certain way. Of course unapata pale vo the conversation zilikuwa through love messages pale vo love letters. Maybe ushajipata kwa situation kenye ulikuwa umesketch pale vo ukarembesha na kalamu ya black, ukaandika na ya blue hapa katikati, ukachora ile love emoji na ukaipin kale kamshale, alafu ikaangukia the wrong person. Hii inanikumbusha siku fulani pale high school back in the days. Nikaichonga, manze.
Ukaichonga, safi sana.
Nikaichonga. Safi sana, hata naangalia pale Songs of Solomon.
Alo.
Alo. Back in the days. Alafu nikaiachilia pale hivyo, ikaangukia rafiki yake.
Alo. Ai, ai.
Ikakosa kufikia target.
Ikakosa kufika mahali inafaa kuwa.
Bulanda.
Aya, ni bulanda.
Alafu sasa mwalimu akatuchukua sasa, unajua ilikuwa crime those days. Nikapatikana, mzee. Alafu unajua kuna wale walimu ulikuwa unasikia tu huyu mwalimu after amesema Alafu inaleta ile moment yako pale hivyo assembly.
Anataka tu kuchoma tu.
Unasikia, "What I expect you from you is just maximum cooperation."
Maximum cooperation.
Ikaangukia mwalimu, manzee.
Ah.
Haikubamba vile, lakini tunasema ni life.
That was the worst moment of you in those days.
Manzee, imagine umechonga kitu yako pale hivyo, alafu inaangukia the wrong person. Alafu teacher on duty anakuchukua.
A little boy becoming a man.
Manzee, si mwalimu unielewe.
Akacancel dream zako, unashangaa mbona umeanza kuchukia mademu. Kumbe manzee huyu mode alikufanyanga ukaona ni kama ifai, ni kama ni wrong. But bro was just expressing himself. Bro was just chilling.
Manze, it was just a way of communicating. Nilikuwa najaribu kusema hii kitu initoke. Ah.
Hey, those were the days. Those were the days, man. Ah, old, old, old is gold.
Old is gold. Maybe unaweza ambia pale wewe msikilizaji ni kitu gani ambacho what keeps you moving before tuendelea kumalizia business because of interest of time, eh? Before we call it a wrap.
Ah, as we wrap it up for today, let me say keep it moving, keep it burning. Whatever your dreams are, believe in them, and God will fund for it. God doesn't look at your bank. He doesn't look what you have, what amount of money you have. He just checks your heart, how genuine you are. And when you do that, he will fund for it. Hataki mambo mingi. Bro, show me your script. God, I want to become this. This is what I want to do. Give him the script. See, I see your program as a script. Now that is how, bro, you are presenting your purpose to God. God, this is what I want to do. And I want to tell you today, my listener, whoever is watching me today, That God will fund for it. Believe in your source, keep working on it, even when it becomes hard. Show no mercy, keep it burning. Big up.
Big up to everybody. Unaweza waambia pale bora kupata wapi kwa social media before we wrap it up, manzi?
Felix Kobia TikTok, Facebook Felix Romano, Instagram Felix Romano.
Alright, thank you so much for coming, manzi. Imekuwa amazing, imekuwa ingine beautiful kabisa. But in the meantime, my name is Vincent Kilonzo, select man bad man, giving the feel of energy and the vibe. A Beatline Radio, the heartbeat of the streets, the sounds of the night, the rhythm that keeps you moving for today. It's a wrap. Make sure you check it out, manzi. Big up to everybody, to our able videographer and cameraman. Hashtag #SelectManBadman. Big up to everybody, manzi, to all my listeners, manzi. Big up, manzi, nawapenda sana. To more life of happiness, prosperity, to more love and loves. For today, it's a wrap.
Viva. Viva.